Kiasi kikubwa cha hizo fedha huwa kinapotea na hata yale malengo yaliyokusudiwa yanashindwa kufikiwa.
Kwa mujibu wa Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa hapa Tanzania, kuendelea kuibuliwa kwa ubadhirifu wa aina hii kila mara taarifa za CAG na taasisi ya kudhibiti na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU zinapotolewa ni ishara kwamba hatua stahiki hazichukuliwi kwa wanaohusika.
Zionekane hatua zikichukuliwa, kwa sababu kusema tu hivi, kubainisha kwamba kuna mapungufu, kubainisha kwamba kuna ubadhirifu haitoshi, wala kukemea kwamba watu wabadilike na inaonekana bado haitoshi pia. Ni lazima hatua zichukuliwe. Katika mazingira kama haya, ni lazima tubadilishe utaratibu wa kushughulika na changamoto hizi, ili ripoti zinazokuja katika miaka ijayo walau ziwe na utofauti basi.
Msonga amesema mapungufu mengi yanayoibuliwa na taarifa za CAG na TAKUKURU hayafanyiwi kazi inavyopaswa na ndio imekuwa ikisababisha ubadhirifu huo kuendelea na kuongeza mzigo kwa serikali kuhudumia miradi hiyo na hata mingine kushindwa kukamilishwa.
Adhabu kubwa wanayopewa ni kuhamishwa kituo cha kazi kutoka kituo A kwenda kituo B, na ripoti itakayofuata mwaka unaokuja, manake mtumishi yule yule aliyefanya ubadhirifu katika kituo A na kuhamishiwa kituo B anakwenda kutajwa tena kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akiwa amehusika na ubadhirifu katika kituo B.
Awali akipokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na ile ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Rais Samia ameonyesha kukerwa na hali hiyo, huku akibainisha baadhi ya maeneo waliogundua ubadhirifu wa namna hiyo.
Kuna watu wameongea huko. Sasa hatuwezi kuendelea, hatuwezi kuendelea. Nalo nilishalitolea kwa mfano manunuzi ya Kishkwambi 10 billion extra, na hii si hapa tu, yaani mtindo, miradi yote, miradi yote engineering estimates zinakwenda kule juu unnecessarily, unnecessarily. Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, 37 million dollars. Invoice imekuja 86 million dollars. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei. Vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini, hii ilipwe ndio invoice tumepokea. Stupid.
Rais Samia pia ameagiza mamlaka ya bandari TPA pamoja na ile mamlaka ya ukusanyaji mapato Tanzania TRA kuhakikisha mifumo yao ya taarifa inaoana ili kudhibiti upotevu wa mapato na hivyo kuongeza mapato ya serikali, lakini kuzuia ubadhirifu ambao umekuwa ukiendelea hivi sasa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.